Tumeanza safari majira ya saa 10 jioni kwa ajili ya kuelekea Morogoro. Tutakuwa Morogoro pale siku mbili hivi, kwa maana ya leo na kesho, na tutaelekea Turiani Manungu siku ya mchezo, kwa maana ya Januari 22, na tuko tayari kwa ajili ya kupigania alama tatu za wekundu wa Msimbazi Simba. Dennis Kibu pamoja na Jonas Mkude walipata majeraha kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Mbeya City, na hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi chetu na tunawaacha Dar es Salaam. Kwa hiyo wanaendelea na matibabu itakapomaliza majukumu yake huku Morogoro itarejea Dar es Salaam, na wao watajiunga na timu na daktari ataendelea kuwapatia matibabu kuangalia ni lini watakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kuitumikia Simba Sports.
Ni mechi ngumu, si mechi ya kuchukulia poa. Mtibwa Sugar wamejipanga, wamejipanga kweli kweli.
Jipanga walipojipanga, lakini mpaka leo unapozungumza na wewe wamewafunga Biashara ambayo msimu hii inawasuasua, wamewafunga Kosi ndo hao hao. Kwa hiyo hata wajipange vipi, bado wataitwa Mtibwa Sugar, na sisi ni Simba Sports, tunakwenda kuonesha ukubwa wetu huko huko Manungu. Asante.
Ya, asante sana, asante sana Ahmed Ally, kila laheri katika safari yenu ambayo hivi sasa bado mnaelekea huko Morogoro, lakini kuelekea mchezo huo Kibu Denis pamoja na Jonas Mkude hawatokuwepo. Luanga inafahamika ni kitambo zaidi. Pengo hili Nasri.
Yeah, ni pengo maana ni wachezaji ambao wamekuwa regular starter kwenye kikosi cha Simba, huwezi uka underrate mchango wao kwenye kikosi chao cha Simba.
Ndio.
Kibu amefunga magoli 4, ni mchezaji ambaye ndo number 1 kwa top scorer wa Simba season hii kwenye NBC Premier League akiwa ametai magoli yeye na Kagere.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uone huo mchango ambao amekuwa nao, na tena si tu kwenye kufunga, lakini pia amekuwa ana assist, lakini anaisaidia pia timu kwenye kudefend. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mchango wake wa moja kwa moja ndani ya Simba umeonekana. Mkude nafikiri toka arejee kwenye kikosi cha Simba amekuwa na impact kubwa sana. Playmaking yake kuanzia chini imekuwa kubwa sana. Kuna kipindi hata unaona huwa saizi kidogo yale majukumu yake ya kupanda mbele huwa yamepunguzwa. Mara nyingi huwa ana sit deep, anaamua Simba wacheze kwa direction gani. Na ukiangalia kiuhalisia ma center back ambao Simba wamekuwa wanapenda kuwachezesha hivi sasa sio wachezaji ambao wanaweza wakakupa playmaking kuanzia nyuma. Season iliyopita wao walikuwa wanaweza wakakupa hicho kitu, sasa hizi huwezi kupata hicho kitu kwa Inonga na Onyango. Kwa hiyo wamekuwa wanamtumia Mkude kwenye hiyo eneo ya kuiplaymake team kuanzia nyuma. Afueni ni kwamba Chama anaweza akacheza, kwa hiyo inawezekana wasiwe na Mkude ambaye wanamtumia kama deep lying playmaker, lakini akawepo Chama akawa na playmake team kuanzia juu kabisa. Ni ongezeko unasema ni bora sana, ata playmake team, lakini atakuofa magoli na atakuofa assist pia. Kwa hiyo kama atakuja na gia ambayo ameondokea Chama, unaweza usione hiyo pengo ya Mkude kwa kiasi hicho kikubwa, kutokana na Simba sio kwamba hawana viungo wengine ambao wanaweza wakakupa game nzuri. Bado mi naamini Mzamiru Yasin ni kiungo ambaye kama unampa game time anaweza akakuofa kitu kizuri, lakini pia Kanute pia saizi amekuwa na fomu nzuri. Kwa hiyo hao ni viungo wawili ambao kama utataka kuanza na kutumia double pivot wanaweza pia wakakuofa energy kwenye eneo la kiungo.
Ndio.
Kwenye mechi dhidi ya Mtibwa, kila mtu anafahamu jinsi ambavyo Mtibwa wamekuwa hawana fomu nzuri, na matokeo ambayo wameyatoka kuyapata Simba Mbeya, kwa namna yoyote watahitaji kushinda hii mechi, na Mtibwa naamini ni game ambayo Simba anaweza akapata ushindi. Kwenda na mentality ambayo unasema timu kubwa haipotezi mara mbili mfululizo si sahihi. Simba season iliyopita alipoteza mara mbili, nafikiri walianza kupoteza dhidi ya Prison, wakaja Taifa akapoteza pia dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo wanatakiwa waachane na hiyo mentality, waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakayasahau mapema yale matokeo ya Mbeya City na kwenye hii mechi ya Mtibwa waweze kupata alama tatu.
Naam, sawa sawa, ni wekundu wa Msimbazi hao ambao wameelekea huko Morogoro, na ndio vile tena mwalimu hapo anajaribu kuumiza kichwa. Uzuri wa Chama yupo.
Ya, nafikiri atatumia wachezaji waliokuwepo.
Ndio kabisa.
Ndio maana ya kusajili wachezaji wengi.
Ndio kabisa kabisa, manake eneo la kiungo pale Mkude alikamata kweli kweli.
Ya.
Kwa hiyo Mzamiru yupo. Kwa haraka haraka pale Mzamiru na Kanuti vipi combination yao?
Wewe sijawahi kuona wakicheza pamoja katika eneo lile. Kwa hiyo kama watacheza pamoja nafikiri nitaona dhidi ya Mtibwa wanachezaji. Na kocha siku zote anatakiwa atafute suluhisho. Akikosekana mchezaji mmoja atafuta suluhisho kwa wachezaji wengine waliokuwepo. Wakikosekana wawili wanatafuta suluhisho kwa wengine waliokuwepo. Ndio maana ya kuwa na wachezaji zaidi ya 25 kwenye kikosi.